Leo tumefika kwa baba yetu Mheshimiwa Balozi mstaafu Martin Lumbanga kumuona, na huu ni utaratibu ambao sisi kama manispaa tumejipangia kwamba kuwafikia wazee, kuwatembelea, lakini kwa nafasi yake mzee Martin Lumbanga ilipaswa sisi tufike kuja kumjulia hali. Tunafahamu hapa karibuni alikuwa ni mgonjwa, afya yake haikuwa nzuri. Kwa hiyo tukaona kwamba ni vyema tufike kwanza kumpa pole, lakini mbili, kufikisha salamu za serikali kwake yeye, serikali ya wilaya na serikali ya mkoa kwa maana ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Lakini mzee Martin, naomba kipekee nifikishe salamu za Mheshimiwa mkuu wa mkoa ndugu Amos Gabriel Makalla. Naomba nifikishe salamu za mkuu wa wilaya Jokate Urban Mwegelo, Mheshimiwa katibu tawala atasema. Lakini nifikishe salamu za mstahiki meya wetu wa manispaa ndugu Abdalla Mtinika. Nikushukuru wewe pamoja na mama yangu kwa ukarimu wenu, mmetukaribisha vizuri na hii ni faraja kwetu. Lakini niwashukuru tena kwa mazungumzo yetu ambayo kwa kweli yameongozwa na hekima na busara ambazo mmejaliwa na Mwenyezi Mungu. Swala ambalo limesemwa kwenye vyombo vya habari umelisema, na sisi kama watendaji tumepokea, na tayari Mheshimiwa Balozi Martin, nikuhakikishie Mheshimiwa mkuu wa mkoa, siku ulipopeleka barua yako ya kueleza swala hili alishughulikia siku hiyo hiyo, na baada ya hapo tukapata maelekezo sisi kama halmashauri na mimi kama mtendaji mkuu wa manispaa, tayari swala hili tunalishughulikia. Sasa tuwatoe hofu baba na mama Martin, serikali inawajali, serikali inawapenda, mchango wenu ni mkubwa na tunayo mengi ya kujifunza sisi kama viongozi vijana, namna ya kutatua mambo, namna ya kuhitimisha mambo, na tunaamini hata hili tutahitimisha vyema. Na nitoe tu rai kwamba kwa nafasi yako mzee Martin balozi pamoja na mama, kusiwe na watu ambao wanaweza kuchonganisha wewe na serikali. Wewe ni sehemu ya serikali,
Sawa sawa.
wakuache upumzike wewe pamoja na mama. Mambo haya ya serikali tutaendelea kuyatatua sisi watendaji, na nikuhakikishie tena kwa mara nyingine, manispaa ya Temeke na uongozi wa wilaya, uongozi wa mkoa uko concerned na jambo hili na litapatiwa ufumbuzi.
Sawa sawa. Asanteni sana.
Yoyote yule asilete chokochoko za kuchonganisha wewe na serikali ambayo umeitumikia.
Sawa sawa.
Baada ya kusema hayo, labda kama una machache ya kusema nikukaribishe.
Mimi nawashukuruni kwa hatua ya haraka ambayo mmeichukua ya kufika hapa na kupata fursa ya kuzungumza masuala mbalimbali yanayohusiana na historia ya shamba hili.
Amina. Ndiyo.
Na kwa nini niliamua nitoe sehemu ya ardhi yangu. Watu hawa viongozi hawa nawaheshimu na nina hakika na wao wananiheshimu.
Sana.
Basi tufanye kazi ya serikali kama inavyotakiwa.
Sana.
Ukikaa kimya utoe jibu la yes or no, clearly unakuwa huna sababu ya msingi ya kuaminiwa na hiyo nafasi. Kwa hiyo kwa kitendo chenu cha kuja hapa, wewe kama ndio kiongozi wa utendaji pale katika wilaya ya Temeke, mimi nakushukuru sana kutoka sakafu ya moyo wangu, na nashukuru viongozi wote wa wilaya ya Temeke kwa stance hii ambayo mmeonyesha, na nakaa nategemea kwamba after this long struggle angalau itafika mahala tutafikia tamati.
Asante sana. Asante sana. Asante sana.
Wanasema Waswahili, yalopita si ndwele, tugange yajayo.
Si ndwele, tugange yajayo.
Kwa hiyo na mimi nitakaa kwa matumaini, na labda hiyo itanisaidia na mimi kupata rejuvenation ya afya yangu zaidi na zaidi.
Amina. Amina.
Bado nakaa kwa matumaini.
Amina.
Ukikata tamaa unaweza ukafa upesi.
Nashukuru, sina cha kusema maana kiasi kikubwa ameshaongea mkurugenzi.
Sawa sawa.
Kwa niaba ya ofisi ya mkuu wa wilaya tuombe radhi kwa usumbufu ambao umeupata, na niahidi kwamba kwa niaba ya mkuu wa wilaya kwamba tutafanya kazi kwa karibu na mkurugenzi, tutashirikiana kuhakikisha jambo lako linakamilika.
Na hilo tumepokea. Sawa sawa. Sawa sawa.
Tunashukuru sana pia kwa kutupokea na kwa uvumilivu wako na pia kwa kutusapoti.
Asante sana.
Sasa hivi wanafunzi wana nafasi pale Martin Lumbanga shule ya msingi. Yeah.
Ndio.